Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata fursa hii. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nianze kwa kuwashukuru Mheshimiwa Waziri na manaibu waziri pamoja na watendaji wa TAMISEMI kwa usikivu wenu. Usikivu huo muendeleze kwa kutransform kwa watendaji ili waweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nachangia wizara hii nikijielekeza katika fedha za maendeleo ambazo zinatolewa. Wizara hii inagusa moja kwa moja wananchi kule ngazi za chini. Wizara hii ni nguzo kabisa, ni kama uti wa mgongo wa wizara zote katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumza hivi kwa sababu fedha za maendeleo zimekuwa zikipelekwa tofauti kwa halmashauri tofauti. Kuna halmashauri zinapata fedha zaidi ya 100% walioomba. Kuna halmashauri ambazo zinapelekewa fedha za maendeleo chini ya 50% ya zile fedha ambazo wameziomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitamuomba Mheshimiwa Waziri anavyohitimisha atueleze nini kinasababisha hivyo, kwa sababu tumeona kuna halmashauri ambazo zina uhitaji mkubwa na hazipati fedha kwa wakati. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Momba imekuwa inapata fedha ndogo sana ukilinganisha na halmashauri nyingine ambazo zipo. Kwa hiyo tunapenda kuwe angalau na msawazo, halmashauri zipate fedha ambazo zitawakwamua katika miradi yake ya maendeleo ili waweze kufanya maendeleo ya Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ni usimamizi, kukosa usimamizi wenye weledi na uratibu mzuri katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumzia hivi kwa sababu kumekuwa na miradi ya maendeleo ambayo imeratibiwa toka miaka mingi na mpaka sasa haijakamilika. Miradi ambayo inakamilika lakini haitumiki. Miradi ambayo inakamilika lakini katika ubora wa chini sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa hivi vyote vinaleta changamoto kubwa katika utekelezaji wa miradi yetu. Ni bora mkawa na miradi michache mizuri ikamilike kwa wakati, ndipo tutaona thamani ya fedha ambazo tunazipeleka katika halmashauri zetu. Kupeleka miradi mingi ambayo haimaliziki, kwanza inaongeza fedha nyingi, kwa sababu wakandarasi wakistop, kuna pesa wanakuja wanadai, na hii fedha inakuja inagharamia wananchi, wanaigharamia pia. Lakini pia kumekuwa na, napenda nitoe mfano. Kwa mfano, tulikwenda sisi kamati yetu ya LAC tulikwenda halmashauri ya wilaya ya Mbarali, Mheshimiwa Mwenyekiti. Navyosema usimamizi ni kwa sababu gani? Tumekwenda halmashauri ya Mbarali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mradi wa muda mrefu, lakini tumekwenda pale ndio kwanza, kwa sababu tulitoa taarifa, ndio kwanza walianza kuchonga barabara, walikwenda kuchoma moto kwa sababu kuliota nyasi nyingi sana, wamechoma moto hadi gata ziliungua. Ujue kwamba hizo nyasi zilikuwa na urefu gani, kwa maana kwamba usimamizi haupo. Sasa kwa nini usimamizi haupo? Wenzangu wamezungumza hapa, kuna wenye viti wa vijiji, kuna watendaji, kuna madiwani. Hawa wote ni wasimamizi katika zile ngazi. Kama hawa hatuwawezeshi, hawa wawezi kuangalia hii miradi vizuri kwa ufasaha. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo hawa watawezeshwa kwa namna moja au nyingine, na kuwe na mfuko wa ufuatiliaji. Na huu mfuko wa ufuatiliaji utasaidia wale ambao wako katika kufuatilia waweze kwenda na kuona fedha zinazowekwa pale. Mradi wa bilioni 4, takribani bilioni 4 na zaidi, haukaguliwi, hakuna anayeufuatilia.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Asenga Abubakar.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba kumpa taarifa mzungumzaji. Ukweli katika mradi wa hospitali ya Mbarali anayozungumzia ni mradi very serious ambao umeharibiwa na wasimamizi wa mradi ule. Namkumbusha tu kwamba tulikuta hata bohari ya dawa imewekwa dawa ikiwa kuna joto kali sana, hakuna vipooza vya baridi. Kwa Kwa hiyo anachosema ni sahihi na namuongezea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Grace Tendega, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa kwa sababu bohari ya madawa iliwekwa sehemu za joto na wanaharibu dawa nyingi sana ambazo ni fedha za wananchi na ni dawa ambazo zingeweza kutumika. Kwa hiyo huu ndio vitu tunavyovizungumza kwamba usimamizi ukiwa haupo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili niko serious kwa sababu kama hamtasimamia hizi fedha trilioni 8, takriban trilioni 8 zinakwenda kule chini, tutakuta madudu makubwa yako kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumzia pia manunuzi yasiyozingatia sheria. Haya manunuzi hayazingatii sheria, lakini vile vile sheria yetu ina changamoto. Unakuta bati linalouzwa 30,000 wananunua kwa shilingi 110,000. Kwa hiyo hizi ndo changamoto. Ningeomba Mheshimiwa Waziri waangalie kama hizi sheria zina shida, walete turekebishe humu ndani ili tunusuru wa Tanzania pesa zile zitumike vizuri. Na taarifa ya CAG Mheshimiwa Mwenyekiti inasema halmashauri 40 zilifanya manunuzi yenye thamani ya bilioni 5.37 bila ushindani. Halmashauri 59 zilifanya matumizi ya bilioni 8.86 bila idhini ya bodi ya zabuni, na halmashauri 3 zilitekeleza miradi isiyokidhi viwango na kusababisha hasara ya shilingi milioni 32.64. Hii maana yake ni kwamba kama
Hitimisha hoja yako, muda wako umekwisha Mheshimiwa.
ninahitimisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawaomba TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI, muwe mnazingatia usimamizi kwa mali za umma. Asante.
Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.